Beka Flavour analia machozi yenye uchungu mkubwa sana, na hii ni baada ya kuwa amepoteza chaneli yake ya YouTube. Kupitia Instagram ameshare huzuni hiyo kwa kuandika, "Kwani mimi nimewakosea nini wanadamu? Walishanihakia Instagram yangu mara mbili nikaanza upya, hii nayotumia sasa ni ya tatu. Sasa wameona wanihakie YouTube channel yangu. Kweli jamani, kweli huu ni ungwana kweli? Haya, inshallah Mungu yupo." Akaweka emoji za kulia na kushukuru, na kwenye caption hapa akaandika, "Sawa mi mnyonge, nioneeni mnavyotaka." Kwa kweli channel yake ya YouTube ilikuwa kubwa, ilikuwa na zaidi ya subscribers 200,000, na ndiko ambako video zake zote zilikuwa zinapatikana huko. Kwa hiyo amepoteza video, kapoteza channel, kwa sababu channel ni mtaji mkubwa sana kwa mwanamuziki. Video zake zinakuwa huko, lakini pia akiwa na subscribers wengi, manake kunakuwa na mtaji wa mashabiki ambao kama akitoa video yake basi inatazamwa right away. Kwa hiyo sasa hivi amepoteza. Kiukweli hii ni huzuni kubwa sana, kwa sababu kuanza upya sio kazi ndogo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba yupo katika wakati mgumu mno kupoteza channel yake ya YouTube, na anachojiuliza ni kwamba kwa nini watu wanamsakama, kwa nini watu wanaweka mchanga katika kitumbua chake, kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu kwenye Instagram mbili zimeondoka. Sasa hivi wamepiga pabaya zaidi, ambako ndiko kuna video zake na ndiko ambako hupata senti 2-3, lakini ndo hivyo imeenda pia. Kwa kweli naelewa, I can feel him jinsi ambavyo anajisikia kupoteza channel yake ya YouTube. Pole sana, ni mitihani ya maisha na mitihani migumu kweli kweli kwa msanii kupoteza channel yake ya YouTube ambayo tayari ilikuwa ina watu wengi sana.